J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Naam, karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Kama ambavyo ilivyo kawaida yetu, lengo letu ni kuweza kukuletea habari motomoto za kimichezo. Tayari tumeshatia timu katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuweza kukung'amulia yale yote ambayo anakwenda kujitokeza katika mchezo wa Simba Sports Club akiweza kumkaribisha Namungo Football Club kutoka Kusini. Wauaji wa Kusini leo wapo katika uwanja wa Uhuru kuweza kucheza na mnyama Simba Sports Club ambaye ana maumivu ya kuweza kupoteza mabao 5-1 dhidi ya mtani wake Young Africans. Sasa niko na exclusive interview na shabiki hapa kindakindaki wa Simba Sports Club. Huyu si mwingine ni Omi Photographer, mtu wa mapicha picha. Kwa wale ambao wanapenda picha, huyu hapa ndo mahala pake. Omi, ni aje mzee?
Safi kaka, kwema?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Poleni kwa uchovu.
Tushapoa na tushasahau yalopita. Tushapoa.
Sawa sawa. Matokeo ya mechi ya Young Africans, kocha ameweza kufukuzwa. Lakini mbali na kocha, inasemekana kwamba kuna wachezaji ambao wamezuiliwa kuweza kucheza mpaka wajidhihirishe kwamba je, kweli waliuza mechi ama la. Na baadhi ya wachezaji inasemekana Inonga, inasemekana Chama, ambao ni wachezaji muhimu sana ndani ya Simba Sports Club. Kuelekea katika mchezo wa leo, mkiwakosa nadhani mtakwenda kuathirika kwa namna gani?
Tukiwakosa tutaweza kuathirika kiasi kikubwa kwa sababu ni wachezaji tegemezi. Pia kwenye swala la kusimamishwa, sina uhakika wa kusimamishwa wala klabu, kama klabu haijatoa taarifa kwamba tumemsimamisha fulani na fulani au tumemsimamisha Chama na Inonga kwa sababu hiyo. Ila sisi tunachoamini Chama ni mchezaji muhimu sana kwenye mechi yetu ya leo, pia Inonga ni mchezaji muhimu sana kwenye mechi yetu ya leo. Kwa hiyo endapo tutawakosa, tutakuwa yani tuna pengo kubwa sana kwenye wachezaji. Pia sisi kama washabiki wa Simba tunaomba hilo swala lisiwepo kwamba kwa nini wasimamishwe au wasisimamishwe, hilo ni swala la uongozi, ila sisi tunachoomba leo wachezaji wetu wawepo waweze kuitumikia timu yao.
Sawa sawa, kocha Robertinho ameweza kufukuzwa. Wewe uliipokeaje hii taarifa?
Ni kweli nilipokea kwa mshtuko kwa sababu ni kocha ambaye kidogo takwimu zake ni zinaridhisha. Amepoteza mechi moja na amedraw mechi mbili, ila nilipokea kwa mshtuko, ila anyway viongozi ndo wanaamua, wao ndo wameona makosa na wameamua kufanya hayo maamuzi.
Lakini kitu gani ambacho wanasimba mtakwenda kukikumbuka zaidi kwa kocha Robertinho ambacho amewaachia?
Samba Loketo kusuluhu na Al Ahly nyumbani kwake, hiyo kitu mimi nitaikumbuka sana. Hadi pale Al Ahly pale. Pia kingine nitaikumbuka kwamba usimkatie mtu tamaa, Kibu Dennis kumtoa chini kumleta juu, kweli Mungu alimwezesha hilo swala. Mimi hivyo vitu mimi nitavikumbuka sana kwa upande wangu.
Sawa sawa, tumeona kwenye safu ya makocha yupo Matola ambaye kwa Simba yupo kwa muda mrefu zaidi na alikuwa ni mchezaji wa Simba Sports Club. Je, unadhani uongozi baada ya kuweza kumpatia nafasi ataifikisha wapi Simba kwenye malengo ambayo mnahitaji kuweza kufika?
Mimi kama mimi namwamini Selemani Matola, pia Simba inamwamini Selemani Matola hadi viongozi, ndio maana wamempa leo nafasi ya kusimamia benchi la ufundi, kupanga kikosi, na mimi nashukuru na naamini kwamba tutafika mbali kwa sababu yule pia ni mzawa, anaelewa mazingira ya mpira wa Tanzania. Naamini tutafika mbali.
Ushauri wako kwa viongozi wa Simba Sports Club, maana mashabiki wa Young Africans mtaani wanasema wao ndio wamemfukuzisha kocha Robertinho na wala si viongozi wa Simba.
Ushauri wangu kwa viongozi kwamba yani kwanza wajue sisi tunaumia sana. Tukifungwa tunaumia sana. Wengine hadi tunaumwa yani. Yani baada ya kipigo yani imetupata homa ghafla. Tunaumia sana. Ila ushauri wangu mimi naona wakae, kama kuna tofauti wazimalize baina yao. Ili mambo yaende sawa. Kwa sababu ukiwa kitu kimoja kila kitu kitaenda sawa. Ushauri wangu ni huo tu. Kama kuna tofauti waumalize, waweke mambo sawa, mambo yaende sawa.
Sawa, kuna ishu moja hivi huenda Simba Sports Club kwamba watu wanasema kwamba huenda viongozi ndio wenye makosa zaidi, lakini wanajaribu kuweza kuwapatia zigo la lawama na kocha, zigo la lawama baadhi ya wachezaji, na kuna taarifa ambazo zinasemekana huenda kashfa ambazo zinatokea tokea huenda athari yake ikapelekea wachezaji kuweza kugoma kucheza, kuweza kuigomea mechi. Zungumza na wachezaji hivi sasa, we kama mwana Simba, mshabiki ambao unaipenda Simba Sports Club, zungumza na wachezaji ambao huenda kwenye mioyo yao walishakata tamaa kulingana na namna ambavyo wanashutumiwa.
Sometime wao yanakuaga ni maneno na media, baadhi za media zinaongea, ila yataweza akawa na uhalisia au yasiwe na uhalisia. Mimi tu ninachoomba wachezaji wa Simba, kama mnanisikia, yani mimi nachoomba tu fanyeni kazi iliyowapeleka Simba. Nyinyi chezeni mpira. Mambo ya maneno sijui hayo umesikia hizo media nyingine zipo tu kupublish ili mradi waende mjini. Mi ushauri wangu ni huo kwa wachezaji, naomba tu wafanye kazi ambayo wametumwa na washabiki wa Simba.
Sawa sawa, kwa mdau ambaye anakutazama hivi sasa, ukimwambia Ommy Photographer, huenda anataka huenda kukujua zaidi kwenye mitandao ya kijamii, labda anataka naye aweze kupata picha kutoka kwako. Zungumza mwanangu, mitandao ya kijamii unapatikanaje, namba ya simu, namna pakeji yako zilivyo.
Asante kwa nafasi hii. Mi bwana, kwa upande wa Instagram natumia omi_photograph, pia Facebook natumia TikTok. Kwa namba za simu napatikana kwa 0693 45 61 36. Napatikana Temeke Tandika kwa huduma za photoshoot, video shooting za harusi, send off, kitchen party. Pia hizo huduma hizo zinapatikana kwa bei nafuu kabisa, bei ya kirafiki kabisa, bei ya kiwanachama wa Simba. Kwa hiyo karibuni sana kwa yote ambaye hatahitaji huduma hii.
Sawa sawa, unyama ni mwingi kweli kweli. Zungumza na wadau wa soka na kutazama hivi sasa kuelekea katika mchezo wa leo Simba dhidi ya Namungo. Mechi itaishaje na unaambia nini kuelekea katika mchezo wa baadaye?
Kikubwa tumtangulize Mungu katika kila hatua, ila mimi naamini na timu yangu, wachezaji wako vizuri kisaikolojia, na muamini Selemani Matola, japo tayari wameshamtengenezea mimi, we Selemani, we Selemani, yote yatapita. Ila namuamini Selemani Matola, inshallah mimi naamini baadaye ushindi upo.
Sawa sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.